Gai, gai, gai. Hii mumesikia, najua hamjasikia. Imagine nini? Ladies to the front. Steph kuja hapa front. CBK has banned money bouquets. Na sijatumiwa. Guy. Hapana, imagine CBK mungengoja tu, mungengoja. Kwa nini though? Kwa nini mna ban money bouquet? You see men, good men exist. So kama unataka utume dollar bouquet. I get so bad though. Ah, one time me I blame Ruto. One time. You never ever received a money bouquet?
What's that?
What? One time, wallahi.
I
So guys, apparently the Central Bank of Kenya has issued a warning against the distribution of cash bouquets or even the making of cash bouquets. And I cannot believe this is happening before Valentine's. I feel like I want to crash out because sasa kama nilikuwa nangojea cash bouquet nifanye nini? Because oh my God, imeenda tu hivyo. Section 367 of the Penal Code states that anyone who defaces, mutilates, or even impairs those notes has committed an offense. You do not want to get on the wrong side of the law. The central bank is arguing that once those notes get to the public, they can no longer be used because they have already been altered and they cannot be a viable currency. So the onus is on them to make more notes, and it's actually costing them more. So they have actually issued that warning. So anyone mwenye anapatikana akitengeneza hizo cash bouquets, they have said they have not banned cash as a gift. They are just saying that the use of them in cash bouquets that alters the currency itself, whether it is by tape, whether it is by pins, whether it is by anything that you use, it is not now allowed. So that's it, guys. I'm still crashing out.
At least finally the government has banned the use of money for decorative purposes. And here they were talking about what you guys normally do, using money to make bouquets. Yes. At least finally on 14th tutapumua. Hiyo upuzi ya, oh, sijui look at what my bae has got me. Na by then nimeambiwa therapists should learn to read their notes. Kwa sababu hata wanatupatia notes na hawazipiti, hawazisomi, kina waramba.
E bwana, kwa wale watu ambao wamejipanga siku ya Valentine, CBK has issued a warning.
Ndio. Ehe.
Wale ambao wamejipanga kwa flower bouquet wakati wa Valentine, CBK imetoa onyo kwa wale watu ugift wapenzi wao hela.
Ndio. Naam.
Kaka, money bouquet.
Money bouquets. Ehe.
So unajua sasa hivi kuna wafanyabiashara ambao wanakutengezea bouquet si ya flower lakini ya hela.
Ya hela unachukua laki zako 50,000 unatengezewa pale.
Thao thao, thao thao, mia mbili mia mbili, hamsini hamsini. So inatoka poa sana, unajua?
Hata kuna paka ya coins. Ndio.
So CBK imepeana onyo kwa misusing the Kenyan shilling banknotes for decorations like cash bouquets.
Wow.
Asema kwamba folding, gluing or stapling notes damages currency, disrupts ATMs and violates the law, and CBK urges non-damaging ways of gifting cash. Kama unataka kumpea mpenzi wako hela, usitengeze flower bouquet kumbe ni 2000 umeichenchenya hamsini hamsini.
Haki ya Mungu.
Alafu na staple. So kitambo tuwe staplers ni nini, ina damage note. Na unajua note bwana ile ni legal tender ile.
You know?
Yeah, legal tender.
Yes.
Hufai kui damage. So wale watu wote wa flower bouquets ama money bouquet wamekosa kazi.
Mwanangu bonge moja la warning. Alafu moja inakuja wakati jamaa wetu wa kudansi ameacha kudansi.
Nani huyo?
Ting tiring ting ting tiring ting ting tiri moya.
Moya ana dance bado.
Anasema haya afanye zile storm.
Oya, ziekeni tu cash hivi gift mtu.
Ama mtumie kwa simu.
Mtumie kwa simu alafu tuone message, lakini usione message edited.
Nyinyi Central Bank mmenikosea sana. Yaani just when I had decided hii mwaka sasa ndio mtoto wa mtu lazima asikie vizuri apokee money bouquet, sasa ndio mnaleta hii maneno ingine yote. When I had planned sasa hii ndio mwaka Aswito anafaa awinjo maber, then you guys do this thing. In case you're wondering what I'm talking about, the central bank has released a notice wakisema kwamba the public should refrain from engaging in acts zenye zina damage banknotes. Wanasema vitu kama kutengeneza money bouquet ina first of all inaharibu since zinakuwa stapled, zinawekewa glue, so money processing machines kama ATMs na zile za kuhesabu pesa zina reject hizi banknotes, so ina force zikuwe withdrawn from circulation prematurely. Kwa hivyo nasema tafadhali, kupeana pesa si mbaya, lakini peana in cash, isikuwe money bouquet. Lakini hapo You guys bwana, hebu think about that thing. Mmenikosea sana.
Ah, sasa hii 3 milioni yenye nilikuwa nisha withdraw na nilikuwa nimtengenezee money bouquet ya tapeleka wapi hii pesa? Sasa unaona sasa ataona ni kama siku anataka, but serious unanioa amekataa, mimi sitaki kushikwa niende jela ati abaki bila mtu. Sasa hii pesa sasa nitapeleka wapi surely? Ningempea like kumpea, but sasa itabidi nirudishe tu bank. Hiyo ndo.
Unaona government imeamua kuingililia kati ya sisi ma broke niggas. Jio pressure ilikuwa ina increase sana. Sasa naona ni kama imeanza ku decrease. Juu hakuna vile wewe unaweza changa do hivi ufikishe hata 300 uende kubuyia dem maua, alafu msanii anataka kumuua na buffet mzima imejaa do manze. So gava mimi naona manze, government manze imeamua kusaidia sana manze. Top shota siku zote. So Kenya iko sasa ni hao walikuwa wanapatiana maua zimejaa do, watafute kitu kingine watakuwa hata wanakaa. Hata kama mtaleta buffet ya nyama, mkuwa mnaleta buffet ya nyama. Hata kama mtakuwa mnaleta buffet ya makeki, mkuwa mnaleta buffet ya makeki. Lakini mambo ya pesa, gava imeamua kutusaidia sisi kama mabroke niggas. Imeisha kabisa. Imeisha kabisa.
Central Bank of Kenya has officially declared your money flowers a crime scene. Yaani mambo ya standard saa hii inaenda kushuka mbaya. You see that money bouquet ambayo ulikuwa una expect over the Valentines? Well, it might not be possible because Central Bank of Kenya has said that pinning and stapling banknotes ruins their integrity and causes drama for ATMs. Basically wanasema shilingi ni ya kutumia, usikunje kunje noti, do not deface the currency because this is under the penal code, this could get you arrested. So mambo ya kuweka standards manze, wale wenye hatuna do raundi tuna feel nice, we are going to be all equal. But anyway, stay on the lookout, guys. This letter says that you could be arrested for using money for arts and crafts.
Boychild wamewin. Boychild wamewin just before Valentine. Just before Valentine, Central Bank wamefanya ile kitu. Congratulations, Dr. Kamau Thugge, you are the best. Mambo ya kufold money, ile cash money sijui what what what, hizo bouquet hizo. Hakuna kutumia pesa kama kupeana gift tena. What a win. What a win right on time. This is a big win to the boy child. Thank you. Thank you.
The Central Bank of Kenya today has issued a warning to those who use cash to make flowers as gifts. Now, this is very timely because Valentine's Day is close and people have dived into the trend of taking banknotes, coiling them into flowers, and then gifting their partners. Now, what they highlight as a problem with this is the fact that some people are using pins to punch into the note. Others are using glues to make the notes into the shapes that are looking like flowers. And all of this in their terms can make the notes unsuitable for circulation. Now, I know those who are single are happy, but to also clarify on this matter, the Central Bank of Kenya has also said that they are not restricting the use of notes as gifts, but if you have to use them, you have to use them in a way that you preserve 100% their value and every security design in those notes. So you should not punch them, you should not use any sticky thing on them, you should not tamper with them in any way. Otherwise, that can be an offense and you can be charged, by the way. Otherwise, even if you don't look at it from the perspective of being charged, when you tamper with a note, you are reducing the amount of money in circulation. And assuming there are hundreds of thousands of people doing that, you are straining the economy in a way.
This Valentine's Day, if you're thinking of surprising your girlfriend with a money bouquet, think again, because Central Bank has issued a warning on using of banknotes for decorative bouquets, saying such practices compromise the integrity of the notes and render them very unsustainable for circulation. So if you're thinking of gifts, you have to think again, because this is no longer gonna work. Utashikwa.
So, Wakenya wenzangu, sijui kama umesikia hii. Benki Kuu humu nchini imeweza kuwatolea Wakenya onyo kali, haswa wale ambao huwa wanatumia pesa kama maua. Pesa sio maua. Serikali ya Kenya kupitia CBK imeweza kusema kuwa kama huwa unatumia pesa kama maua na hiyo pesa iharibike, unaweza chukuliwa hatua kali kisheria. Hii ni kulingana section 367 cap 63 of the Penal Codes ambayo huwa inakataza ama huwa inalinda the legal tender ama currency isiharibiwe.
Sasa wewe jua unaweza shikwa kwa kuweza kupaka glue kwa pesa, kuweza kuweka staples kwa pesa ama kuidunga. Happy Valentines.